Wilaya akatoa maelekezo. Mkutano wa Korotambe ilikuwa nimeitisha mimi, akaja akanikuta tunazungumza tena, amekuja amekutana, wewe mjini ulikuwepo kwenye maamuzi ya DC, usinichonganishe. Kikao cha mjini sikualikwa kama mbunge, yeye mmeenda kwenye kikao cha DC mkazungumza, akatoa oda ukiwepo. Mimi tumekutana kama hivi, yani kama hivi natokea mkutano, akaja akanikuta tunazungumza, ana maandishi anataka kusoma. Mimi wakati nikasikia watu wana mwenyekiti wa kijiji pale Korotambe ndio aliniambia, mheshimiwa mbunge, huyu DC amesema kuanzia leo anachukua eneo anakabidhi magereza. Nikamuuliza DC, kumbe umekutana asubuhi kwenye kikao na umefanya maamuzi na mimi sijui. Nikamwambia ukitangaza hapa kwamba eneo hili unalipeleka magereza, mimi sitakuunga mkono na naomba niondoke ndio utangaze. Kama uliotuchukua muda mwingi sana pale, kabla kwa mziki tukajadiliana, kabla nimekuelewa. Kwa hiyo ile hoja ulikuwa unaifahamu. Na kwa sababu unapokuwa na wewe mwenyewe ndio una mgogoro, una yaani agenda kuhusu. Ukizungumza hapa mpaka kesho, utajitetea tu. Lakini nimesema kiutaratibu sina mamlaka ya mgogoro ule kutatua. Na unajua. Jambo la kwanza, kila pili. Diwani, hivi amwambie watu wenu. Nimeeleza mamlaka ya mji inapatikana namna gani. Sasa ukiniambia leo nitamke ndio lini unapata? Hivi ndio unanitendea haki kweli? Hotuba ya rais ameenda Tabora amezungumza kwamba sasa anajielekeza kwenye kujenga uchumi wa nchi. Akiwa Tabora kwenye TV live. Rais ameenda Njombe amehutubia, na wabunge pale bungeni tumepeleka haya maswali mengi kwa mamlaka ya miji. Sasa nikasema kwa kuwa ameleta barua ya kugawa kata, sisi tunaona kama huyu ni mwanya tukutumie. Akikubali kugawa kata, kata zitakuwa kubwa, vijiji vitaongezeka na vitongoji, tuombe hiyo mamlaka. Mimi hakuna kikao ambacho mmeleta maoni nikapinga. Hapo utazungumza mpaka kesho. Waitara hana jibu la mamlaka ya mji mpaka kesho. Kwa hiyo nataka nikuombe Blanketi, wewe unaelewa sana hiyo ajenda, mimi sina maelezo ziada. Kwa sababu unaniambia mimi DC ameagiza kwamba mtu asiende pale. Kwa mfano leo ndio nimeandika hapa, ndio niambia kuna watu wanalima, mimi sijui. Aliyetoa oda ni DC. Mimi ukiniambia sasa nampigia simu hapa sasa hivi. Namuuliza bwana mheshimiwa DC, ulitoa maelekezo kwamba watu wote wasifanye kazi. Kwa nini wao wanalima? Hukuniambia. Hata ungeniambia hata jana au juzi ningemwambia. Tulikuwa naye kwa mikoa. Jana tulikuwa mkoani na DC na mkuu wa mkoa. Sasa hivi nimekuja hapa nimetoka mkoani. Ndio maana anasema mambo ambayo yakija sina uwezo nayo sitakudanganya. Mimi nilishamwambia kwamba kwa nini usiache watu walime kabla. Akasema hawa wanataka kupigana, wanataka vita ya koo, nimesema marufuku. Na akaniambia mheshimiwa mbunge usiingilie kazi zangu.